Ushauri gani unaonipa? Yaani mimi nikabebe mizigo yangu huko nije nilete humu ndani. Alafu mume wangu huko namwachia nani?
Kwa hiyo ulitaka nikwambie utoke na wewe chizi wako utuletee humu ndani?
Kwa mume wangu mimi leo kawa chizi, si ndio?
Dada, chizi? Wewe ulisikia wapi Tanzania hii mwanaume ambaye anaovaa kijola ni chizi? Huyo sio chizi. Huyo kaisha left group.
Damwaju.
Nini?
Hivi wewe wa kumtolea mume wangu maneno mabaya kama hayo? Wewe dada wewe. Damwaju, nakwambia tutakosana.
He? Usipaniki ukiwa unaambiwa ukweli. Mfano nzuri, angalia kwa shemeji zako. Ushawahi kukutana nao wamevaa vijola au madera? Ha, usiambiwe.
Dada, mimi ngoja niondoke zangu. Sina mambo mengine ya kuongea kuhusu watu walio left group. Mimi ngoja natoka zangu niende kwenye mihangaiko yangu.
Kuna mwana
Damwaju unanitafuta.
He, wewe. Alafu wakati mwingine utumie busara kidogo. Sisi si dada zako sisi.
Mngekuwa nyinyi wakubwa mnajiheshimu mngenishauri upumbavu kama huo.
Kukwambia urudi nyumbani. Haya basi kajiunge naye huko anakovaa vijola mwe yote.
Ile miono yako umelisi mjomba.
Sasa mjomba, si unajua nimefuata kwa mama tena mjomba wangu na wewe.
Lakini mimi mjomba wako sio mama.
Sawa. Sema mjomba, yani huwezi amini. Mimi hapa nilikuwa natamani show ishe tu. Kile kijola nikivue. Nilikuwa kama nimevaa jumba bovu mjomba wangu, nimejivisha jumba bovu.
Sasa mjomba, mimi nimekukubali sana maana pale unajua mjomba umegonga mle mle. Yaani mle mle sema hujachangamka mjomba, changamka bwana, kesho jitahidi. Mambo yataenda vizuri tu mjomba. Mwenyewe si umeona pale imetoka 10,000 tu leo. Lakini kama ungechangamka mjomba, mambo yangeenda vizuri.
Sasa mjomba, hapo kwenye 10. Mapema yako 5,000, yangu 5,000. Mimi napasua njia hii mjomba.
Mjomba wewe naona kidogo umeplay. Sasa mjomba hela yenyewe hii kidogo tena unataka nawe tugawane mjomba? Ah mjomba mjishikilie bwana. Wewe kesho wahi mapema kama kawaida tutoke kazini, kinachopatikana nitakupoza. Imepatikana 10,000 mjomba, naona unataka umumu. Ah mjomba mjishikilie bwana.
Mjomba, serious au?
Tumemtafuta vya kutosha, pasina mafanikio yoyote yale. Mimi naona tungelirudi zetu tu nyumbani, tuondoke.
Sidhani kama itakuwa sahihi kuondoka bila kumuona ndugu yetu. Halafu kila nikilala naona kabisa Roho wa Mungu ananionyesha kakaangu anapitia mateso. Atakuwa maeneo haya haya. Alafu kaka, ukiangalia tumepoteza muda mwingi kumtafuta. Alafu leo hii tuondoke bila kumuona ndugu yetu. Haiwezekani. Yaani wewe kama unaenda wewe nenda tu.
Mjomba kuna hela hakuna utani mjomba, ajitahidi, kazi ngumu hii. Wewe miuno yote mjomba wako kukata miuno kama paka chongo nyumbani huko na familia mjomba. Wewe wajua wajomba zako nyumbani unataka wapenjao.
Tulia kwanza mjomba, tulia. Na mimi tulia, mimi niseme. Mjomba, unajua kabisa fika. Mpaka nikuja nikakwamba mjomba, nipe na mida yako na mambo yako. De waka umenipa, tumeanza kukamua show. Tumepata 10,000. Unajua kabisa mjomba, nyumbani nimemwacha mjomba wako. Sasa haya, nimetoka patupo, hajala chochote mjomba. Sasa mjomba, mida hii saa 11 tunafutemeza shughuli yetu mjomba. Naenda mikono mitupu kweli mjomba? Nitaeleweka mimi? Shida sio kuongea mjomba, anakula nini hapa? Anakula nini mjomba?
Mjomba wewe mtoto wa kiume pambana sana unavyoniuliza mimi nikiona kuna nini kutafutie mimi mjomba?
Mjomba, tuna mchango wetu mjomba 10,000.
Mchango wako wapi mjomba? Kazi kubwa nimefanya mimi pale mjomba. Kazi gani uliofanya wewe?
Mama ya.
Wewe kesho jitahidi mjomba, wewe usiwaze. Kesho jitahidi mapema, njoo pale tuvae dera kama kawaida tutapata mjomba, kesho nitakupoza. Mimi mjomba ngoja ni bwana nikuache niwahi. Kesho mapema mjomba wahi bwana.
Mjomba kweli masiara mjomba.
Mambo yenyewe hajakaa sawa mjomba. Wewe uliyataka mwenyewe, uliambiwa soma na wazazi wako ulijua unaonewa. 200 kale shuleni unaingia banda la video leo video na geuka wewe mjomba unalalamika. Kaza wewe, kesho jitahidi bwana mjomba bwana.
Mjomba kweli mjomba?
Mambo hajaenda sawa.
Mjomba ndio unataka kweli hivyo mjomba?
Mjomba buku basi mjomba wangu, nako kwenda mjomba, unajua hali halisi mjomba wangu. Mjomba. Ah, mjomba jamani. Ndio nini sasa mjomba hivyo?
Mimi siwezi nikaondoka nikakuacha wewe hapa. Lazima mguu wako mguu wangu tuondoke twende wote nyumbani. Tunamtafuta Kevi, hakuna wote anayemfahamu. Alafu kingine ni uzembe wako umesababisha mpaka sasa hivi tunahangaika. Light kama usingelipoteza ile picha, basi mambo yangekuwa amenyoka.
Huu sio wakati wa kulaumiana kaka. Mimi naona bora tumtafute ndugu yetu, na kama wewe unahitaji kumtafuta, wewe nenda tu.
Mimi siwezi nikaondoka bila wewe. Mimi nilijua tu utaweza kunibadilika na ni kweli umenibadilika. Kwa hiyo ina maana mimi sina uchungu na kakaangu, si ndio? Kwa hiyo ina maana mimi sio damu yangu ile paka nisione uchungu. Yule ni kakaangu pia na nina uchungu naye.
Kumbe umesharudi mwenzangu.
Nimerudi mke wangu. Nimekaa muda mrefu sana hapa. Linaendea lisaa lizima sasa. Ulikuwa wapi?
Mimi nilitoka mara moja, nienda nyumbani kusalimia.
Oh. Kumbe ulikwenda nyumbani? Jambo zuri kwa kweli. Basi sawa. Fungua mlango tuingie ndani.
Subiri kwanza mume wangu. Mbona una haraka sana? Yaani mume wangu, katika siku zote leo umejua kunisurprise.
Ah, mke wangu. Nimekusurprise nini mimi? Kuwahi kurudi nyumbani tu au?
Yaani sijategemea kitu ambacho nimekutana nacho leo. Yaani kwenye akili yangu mpaka sasa hivi naona iko sawa kabisa, maana sielewi. Sielewi kinaingia na kutoka.
Kitu gani hicho?
Mwajuma mwanangu,
Abe baba.
Wala usiwe na shaka, na ondoa hofu kabisa. Hapa ulipo ni nyumbani kwako. Hata dada yako maisha yalivyomshinda alikuja hapa na mumeo wakawa wanaishi bila shida yoyote. Sasa wala usiwe na shida, au sio mwanangu?
Kweli mdogo wangu, kama anavyosema baba. Mimi na mshemeji yako yalivyotushinda maisha. Aka tumekuja hapa tunaishi vizuri tu. Na hatuna ratiba hata ya kuondoka karibuni. Au sio mume wangu?
Mwanangu, wala usiwe na shaka, kuwa huru kabisa hapa nyumbani kwako.
Asante sana.
Karibu sana shemeji.
Asante shemeji.
Sawa baba, sisi tunashukuru. Tunashukuru kwa kutukaribisha baba. Pia sisi tumekuja hapa lakini sisi hatutokaa sana. Mume wangu mambo yakiwa vizuri, sisi tutaondoka baba.
Hilo ondoa shaka mwanangu. Hapa hapa ni nyumbani kwako. Na wala usipate tabu yoyote. Na mimi baba yako uwezo ninao. Mali hizi zote unazoziona ni za kwangu na wala hazina shida yoyote. Kwa hiyo nyewe mnaweza mkaishi hapa mpaka mkazeeka. Sawa mwanangu?
Sawa baba, sisi tumekuelewa.
Mtaondoka dada? Mnaondoka mnaenda wapi sasa? Na kama kuhusu ndio hiyo kazi sijui, shemu aende kazini, arudi humu ndani. Wewe mwenyewe unaelewa, jumba kubwa hili nilikuwa niko mwenyewe, familia mmerudi tena mniache mwenyewe. Wako nishawazoea mimi.
Yaani mume wangu, ina maana unavyoniaga mimi unatoka unaenda kwenye mizunguko. Mizunguko yenyewe ndio ile. Ile ndio kazi ambayo unaniaga kila siku asubuhi unaenda kazini. Kweli mume wangu, wewe wakuvaa vijola, wakupaka wanja na shadow juu, ukasambue pale mbele za watu. Hivi wewe ni aibu wewe mwanaume? Kazi gani ile?
Mke wangu, ni kweli. Mimi anapokuwa ananiita mjomba, mimi nakwenda kufanya kazi ile. Nilikuwa sijakwambia tu mwanzo. Ila mimi yale ndo mazingira yangu ya kazi. Ya.
Nisipovaa vile kijola na kujipodoa na kujichora wanja, hatuwezi kupata watu. Kwa hiyo tunatumia kama advantage na njia rahisi sisi kukusanya watu, mke wangu.
Kazi. Yaani mimi ninavyojua unavyotoka hapa asubuhi unaniaga unaenda kwa mjomba, najua labda mjomba anakutafutia kazi sehemu au unaenda kumsalimia tu. Kumbe unaenda kwenye ule upumbavu. Ule si upumbavu ule. Hivi mfano sasa. Wamepita marafiki zangu pale wamekuona. Au wamepita ndugu zangu pale wamekuona. Hivi huoni kama unanitia aibu mwanaume? Huoni kama unanipa mimi fedhea? Sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Haya wanangu, wala msio na shida. Mtaishi hapa maisha mazuri, mtakula, mtalala na mambo mengine yote mtafanya.
Ah baba, asante.
Haya, haina shida. Sasa hapa nitakuombeni tu nyinyi mtoke ili nibaki na hawa na kikao nao vile vile. Nimewainua wale, nimekubakizeni nyinyi ili tusemezane kiume. Humu ndani tunavyoishi, tunaishi kwa sheria.
Kweli kila mtu sasa aanze kuniambia mume wako sasa hivi anavaa vijola. Huoni kama ni maneno mabaya hapa mtaani? Sawa, haya niambie. Huko leo ulikoshinda, ulikokuwa unasasambua, umepata shilingi ngapi?
Kiukweli mke wangu, siku ya leo haikuwa nzuri kazini. Tumeingiza shilingi 4,000 tu. Mjomba akachukua shilingi 2,000, mimi nikachukua shilingi 2,000 mke wangu.
Ah, kweli usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Najionea sasa. Yaani kusasambua kote kule, kukata viuno vyote vile, ukapakwe na shedo, wanja na kijola juu, 2,000. Sasa nisikize kwa makini nikwambie babangu. Tafuta kazi ya maana ufanye. Si unanielewa vizuri? Tafuta kazi ya maana ufanye. Ukishindwa kutafuta kazi, utanikuta kwetu, maana siwezi kuendelea kukaa hapa kuangalia upumbavu wako unaofanya. Uvae vijola si upakwe shedo, siwezi. Si unanielewa vizuri? Kwa heri.
Sasa mke wangu, ile ni kazi tu ya kawaida.
Ah, niachie bwana.
Kama huyu mwenzio sheria anaijua ya humu ndani, ila isipokuwa wewe ni mgeni humu ndani, hujui sheria za humu. Sasa basi, mfalme kama nitanuna, basi na nyinyi wote natakiwa munune, na kama mfalme nitacheka, basi natakiwa na nyinyi wote mcheke. Kumbukeni hapa mpo katika himaya ya Karavote. Alafu vile vikao vikao na watoto wa kike wa kike hapa hakuna. Kumbukeni kwamba nyinyi hapa mpo ukweni.
Kwanza labda mimi nikutoe wasiwasi. Kuhusu mwenzangu hapa, mimi nitampa sheria, nitampa utaratibu na nitampa kila kitu ili ajue sheria za hapa ndani zikoje. Kwa hilo wala mzee wangu usijali bwana.
Sawa sawa kabisa. Kama utakuwa unampa ratiba zozote, basi we ajielewe kabisa. Ndio hivyo.
Hilo mimi naomba nikutoe wasiwasi. Sawa. Bwana. Wala usijali.
Vipi wewe mwenzetu? Ulali?
Mama Angel, Hivi unajisikia amani na furaha kabisa kulala na mtoto mkubwa kama hivi? Yaani hapa mimi unaponiona moyo wangu, akili yangu hairiziki na inawaza kwa nini nalala na mtoto wangu mkubwa kiasi kama hichi. Usingizi siwezi kupata.
Sasa unaniambia mimi umndani mwanaume nani? Si usema kama baba. Alafu baba unaona sasa hivi na mtoto.
Kwa hiyo unaona raha tu, unajisikia vizuri kabisa kulala na mwanao hivyo.
Sasa mimi nifanye nini? Au una usingizi? Hebu niache mimi nilale.
Wewe Mama Angel. Mama Angel.
Nini?
Yaani unataka nipige kelele mpaka mtoto ashtuke kule. Si ndio unavyotaka? Mama Angel, hebu angalia kwanza. Wewe ni mtu mzima. Hapo ulipofikia sio kila kitu mpaka mimi nikuelekeze. Mambo mengine unajua wewe. Eh? Kweli tuwe tunalala hivi na mtoto. Sasa sikiliza nikwambie, mimi kuna kitu hapa nakifikiria cha kufanya. Kwa sababu haiwezekani mimi nalala na mke wangu nimelala na manguo hivi. Wewe unalala na mume umelala na nguo hivi. Kweli? Ah, hii hapana. Hii haiwezekani. Si unanielewa? Na kuna vitu vingine Mama Angel hatutaki kuvifanya usiku wa manane. Vitu vingine tunatakiwa kufanywa mapema mapema huku. Kabla hata tujafika hiyo mida ya wanga wachawi wengi. Na kwa nini? Mapema. Sasa basi, nilikuwa nataka tumuombe jirani yetu mmoja hapo atusaidie ili mwanetu awe analala kule.
Yaani hilo sahau. Mwanangu alale nje, mimi nipo humu ndani. Najua nafanyia nini? Labda upange vyumba viwili. Kama haiwezekani basi sina cha kufanya, kwa ndo mwanaume. Alafu sitaki usumbufu. Kama una usingizi endelea kukesha.
Mama Angel, sio nikuache ulale. Wewe Mama Angel mtu gani unashindwa kuwa na huruma na mumeo? Unashindwa kabisa kufikiria kwamba huyu mwanaume wangu anavyoongea usiku kama yeye kuna kitu anahitaji. Unashindwa kufikiria kweli? Eh? Mimi nikamwambia nani sasa kama sio wewe?
Unaona kaka yalo? Una uhakika? Hawalalaji hawa.
Wewe mtoto amelala.
Niache bwana mimi nilale bwana, muda wote makelele tu.
Basi lala. Sikukwambia mimi uniamshe, uniulize ulize mimi unalala ulale. Sikukwambia lale leo.
Bwana.
Basi sawa, kama mama kulala wewe lala bwana. Laleni. Laleni. Si umeamua lala.
Karibu chai.
Mke, mbona sielewi?
He, hasa uelewi vipi?
Yaani sielewi maana kwamba viandazi viwili, alafu kwenye kikombe kuna mimaji, alafu naniambia karibu chai.
Leo sijisikii vizuri na ndio maana sijaingia jikoni kupikia chai. Nimeamua nikuletee. Siku ya leo, asubuhi ya leo ipite, chakula mchana.
Hivi Mwajuma, unajisikia unavyozungumza? Yaani unajisikia unavyoongea? Yaani hivi unapembua kweli maneno yako kabla ya kuyatoa? Yaani mandazi mawili, mimaji, alafu naniambia karibu chai, alafu naniambia oh, hujisikii vizuri. Yaani inakuwaje hiyo? Eti hujisikii vizuri. Yaani unashindwa kunyanyuka kwenda jikoni kuandaa chai, kuniletea mimi mume wako. Unaniletea mimaji.